Mwingine kakuona ushakuwa shehe wa mkoa, anataka umpe pasi kwenye maisha, anajifanya mpenzi wa Shehe Walidi. Toka lini? Akili. Hata anasema mwenyewe Sheikh Abbas, imamu wa msikiti wa Mtoro. Huko nyuma hakuwa imamu wa msikiti wa Mtoro, pamoja alikuwepo toka wakati wa Sheikh Kasim bin Juma. Lakini kuna mtu anasogea sogea kwa Sheikh Abbas leo, anataka nini? Isije ikawa anaamini ukiwa imamu upo karibu na Bakhresa aje kukushindilia shida. Akili itumike. Mtume alimsikiliza anataka nini? Maneno. Maneno yenyewe yanahusu dini, sio maisha. Alimwambiaje? Maneno mawili tu ambayo ukisafiri nayo ni zaidi ya juzuu 5 za maisha ya mwanadamu. Qul amantu billah, moja, thumma istaqim. Wewe umeelewaje? Kama ndio akili unayo. Tabakatu lubbi mutafawita, umeelewaje ibara hii? Anamwambia Abu Amr Sufyan ibn Mas'udi Ithaqafi, cha kwanza wewe si Muislamu, sema watu wasikie, tangaza Uislamu, yani watu wakujue wewe Muislamu. Isiyo Muislamu wa baadhi ya maeneo. Ukikutana na watu unaua haraka sana, utaki hata salamu alaykum, upo katika viwanja fulani, ushapiga suruali yako, koti lako na tai yako, utaki hata salamu. Maeneo haya bali ya dini tuache. Anakuwa oya, vipi mambo? Yani hataki hata salamu alaykum. Mtume hataki hilo. Kul amantu billah, popote utakapokuwa watu wajue you are Muslim. Habari ya kwamba umechelewa kuswali nyingine, lakini kwanza watu wakujue nani Muislamu popote utakapokuwa. Ukishajulikana thumma staqim. Sio kuwa Muislamu maana yake kisha kuwa na misimamo utukane wa thumma staqim. Maana yake nini? Kisha yaishi hayo, ndio thumma staqim. Uishi Uislamu. Uislamu unataka nini? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana thumma istaqim. Akili, uishi Uislamu, thumma istaqim.